Crazy Rocket now available on PMBet.
Zimbwe pia na yeye ni moja kati ya wachezaji ambao jina lake limepop up tena kwenye tetesi za usajili. Zimbwe anahitajika kwa Madiba pamoja na Libya. Msimamizi wake ambaye ni Carlos Mastermind anasema kuna klabu ya Afrika Kusini imetualika kufanya mazungumzo. Kuna klabu ya Libya imeonyesha kumtaka. Kama uongozi wa mchezaji hatujakaa naye kujua mpango wake ni upi, lakini tutakaa kuzungumza.
Kesi ya kwanza na kesi ya pili zina utofauti. Kesi ya kwanza ni baina ya klabu kwa klabu. Hii kesi ya pili ni kesi ya mchezaji na klabu ambazo zinazomhitaji.
Unazomhitaji.
Tunajua mwishoni mwa msimu huu miongoni mwa wachezaji wengi sana wanamaliza mkataba ndani ya klabu ya Simba, akiwepo Mohamed Hussein Zimbwe mmoja wapo huyo. Aishi Salum Manula pia anaenda pia kwenda kumaliza mkataba wake. Naamini kuna kitu pekee ambacho sasa hivi wakala anachokipigania ni kuona kwamba mteja wake kuelekea msimu mpya, kwa sababu unajua mchezaji unapomaliza mkataba, na ndio maana huwa inashauriwa mchezaji hatakiwi sana kufocus na mkataba mpya, ni kazi ambayo anatakiwa kuweza kumwachia wakala. Alichokifanya Carlos ni kitu kizuri, yeye ndo mwenyewe anajaribu zaidi kuweza kupambana na hizo dili. Kama akiona kuna sehemu ambayo itakuwa na potential zaidi, ndo anaweza sasa akamuita mchezaji wake, bwana sikiliza, kuna ofa zilikuwa zinakuja hapa mezani, lakini katika namna ya kuzichambua hii hapa ndo nimeona inaweza ikatufaa, unasemaje hapa? Kwa na mchezaji naye akisha accept, nadhani mazungumzo saa moja kwa moja anaanza kujadiliwa zaidi. Na hata ikitokea sasa hivi Kaizer wanataka kufanya mazungumzo na Zimbwe moja kwa moja, kihaki wanaruhusiwa, kwa sababu ni mkataba ambaye ni mchezaji ambaye mpaka sasa hivi tunapozungumza, ikifika kesho kutwa Jumamosi anakuwa ameshabakisha miezi 4 pekee ndani ya mkataba wake. Na mchezaji ili uruhusiwe kuweza kufanya naye mazungumzo, ina maana miezi 6 ya mwisho ndani ya mkataba wake. Kwa hiyo ni wakati sahihi, na pengine ningekuwa ni sehemu ya maamuzi, ningemshauri pia Zimbwe kuweza kuangalia changamoto nyingine, kwa sababu ligi ya Afrika Kusini msimu ujao naamini itakuwa ni ligi nzuri. Ukiachana na Mamelodi pia kuanza kupata anguko kwenye siku za hivi karibuni, Orlando naona wanakuja vizuri. Kaizer nao wamempa Nabi msimu huu pia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anasafisha kikosi. Na juzi unajua ameshusha mashine 3 ndani ya kikosi chao, kwa sababu pia kwa msimu huu wanaamini tayari washapoteza, lakini wana muda mzuri wa kujipanga kuhakikisha kwamba msimu ujao wanaingia zaidi kiushindani. Na ni timu ambazo zimeonekana zikivutia zaidi. Mwezi wa pili kuna dabi, sijui tarehe 14 ya tarehe 24 mwezi wa pili.
24. Azam na Simba.
No, ya Orlando pamoja na Kaizer.
Yes, house.
Mpaka sasa hivi unavyoambiwa tiketi zote zimeshaisha.
Zimeisha.
Hizi ni timu kubwa barani Afrika. Lakini watu wanafanya tathmini wakisema kwamba miongoni mwa timu tajiri barani Afrika namba 1 ni hawa Kaizer Chiefs. Kwa hiyo sidhani kama kuna jambo ambalo inaweza likafanyaje likashindikana. Zimbwe kubaki Simba inawezekana atabaki kwa mapenzi, lakini siamini kwamba ofa atakaompa Kaizer itakuwa ni ndogo kuliko ofa ambayo Simba atakaompa nani, Mohamed Hussein. Lakini kwa hichi ambacho pia tunachokiona kwa sasa, leo kuna siku alikuwa anazungumza anasema kwamba inawezekana Zimbwe asicheze akacheza Valentino Nouma, lakini bado akaiona timu ikapata matokeo. Yaani watu wasimisi Zimbwe wakati akiwa anacheza Valentino. Sasa inawezekana ikawa ni moja kati ya mikakati ambayo Mwalimu Fadlu ameshaanza kupewa na viongozi kwamba huyu mchezaji kwenye meza ya mazungumzo tunaona kama kuna ugumu ambao upo. Kwa sasa inabidi tuanze kumwandaa mtu ambaye anaweza akaja akawa mshindani sahihi kwa upande wa nafasi yake. Kwa hiyo namuona Valentino Nouma pengine inawezekana akapata nafasi zaidi kwenye duru la pili, kwa sababu Zimbwe inawezekana kukaa kuna asilimia chache sana za kusalia ndani ya kikosi cha Simba. Na sio tu kutakiwa tu na Kaizer. Hapa kati zitoka story pia hata Young Africans nao wanamhitaji. Kwa hiyo lolote inaweza likafanyaje likatokea.
Likatokea.
Na tukumbuke Carlos ashaye kutoa kauli akasema kwamba miongoni mwa watu ambao wako smart kwenye pesa, wakikuahidi tutakumalizia pesa yako, ni da Young Africans. Kwa hiyo lolote linaweza likafanyaje likatokea.
Likatokea. Okay.
Chadrack Kiboka tangu asajiliwe mpaka sasa hivi bado hajawaonyesha watu kwamba kuna utofauti kati yake na Kibabage. Kwa hiyo inawezekana kwenye hiyo eneo hiyo Young Africans wakafanya maamuzi mengine.
Kipi kitakuwa sahihi kwa Zimbwe Ray?
Hapa kuna pande mbili Justa, kuna pande ya Simba lakini pia kuna pande ya Zimbwe. Binafsi Zimbwe kama Zimbwe, it's about time.
Oh.
Yani he has given everything for the club. Ametoa kila alichokuwa nacho, amekuwa ni one of the most consistent player. Yani Zimbwe huwezi ukasema leo alikuwa kama kachoka. Yani hamna, yani sikumbuki kama kuna siku ambayo nimewahi kumdai Zimbwe hicho kitu. Kumkuta Zimbwe kwenye meza ya daktari kwamba ana majeraha ya wiki 2, aghalab sana.
Nadra.
Yani ni mtu ambaye anakupa ubora wake ndani ya misimu almost 4 mfululizo, kila siku, week in week out, katika ubora ule ule. Ni mtu ambaye ameiongoza club katika stages ambazo kubwa na ngumu tangia wanaanza kujifunza kucheza michuano ya klabu bingwa barani Afrika, tangia wanacheza kombe la shirikisho, ametoa na alikuwepo na alikuwa ni amongst wale watu ambao walitoa kiwango kikubwa. It's about time, lakini inategemeana na sehemu ambayo Simba itaangukia this season. I do believe kama wataifikisha Simba hatua ya nusu fainali, sina kitu ambacho namdai Zimbwe. Lakini kama kutakuwa haitofikisha hatua ya nusu fainali, of course utasema okay, waliishia robo robo robo, walitakiwa kuvuka hatua zaidi, kitu ambacho wana Simba wengi wanatamani. Akiondoka sasa hivi it's well and good, lakini akiondoka msimu baada ya kutamatika akiwa ameifikisha Simba katika hatua ya nusu fainali kwa mara ya kwanza baada ya misimu mingi, yeye akiwa kama nahodha, it will be a big bonus kwa klabu ya Simba. Kwa hiyo nafikiri pande zangu ni hizo. Kwa Simba wenyewe watataka kumretain kwa sababu wanaona ni mtu ambaye anawapa kila siku, yani kila wiki anawapa. Lakini sasa wewe kama mchezaji you're 28 unafikiria okay, what do I want? Niendelee kuchukua hizi kadhaa ambazo wanatoa klabu ya Simba ama nika explore options zingine, kwa sababu ligi sawa, ligi yetu inakuwa, lakini South Africa ligi yao bado ipo juu yetu. Lakini pia kuna timu zinafanya recruitment direct kutoka South Africa zinapeleka watu wakacheze ligi kuu Uingereza. Kuna watu wanatoka pale South Africa wanaenda kucheza ligi daraja la kwanza Uingereza. Ni platform nzuri, lakini pia anaweza akasema okay, mbona Watanzania wengi walioenda huko wameenda kuwasha? Gadiel Michael kakiwasha, Majogolo
Alafu kuna tetesi umeziona, amevunja mkataba na Chippa United, lakini muda wote inawezekana akatambulishwa Orlando.
Hulu Rastaman wa KMC amekiwasha. Ya, na nimeziona
Baraka Majogolo kutokea Mtibwa Sugar,
Ah.
KMC.
KMC, Chippa United mpaka Orlando Pirates. Orlando wako hatua robo finali kwenye michuano ya CAF Champions League baada ya misimu mingi sana kupotea.
Okay.
Kwa nafikiri ni usajili ambao una pande mbili. Una pande ya Zimbwe kama Zimbwe anaweza kusema mimi nimetoa kila kitu, lakini klabu ya Simba itataka kumretain kwa vile kwa kile ambacho anakitoa, lakini
Sema Simba na kwenyewe ni loss kumtoa bure hivi hivi Zimbwe.
mkataba wake unakula nyoya.
Ndio wanataka wamuuze kesho, wamuuze hapa.
Yaani hamna kitu ambacho kitawauma Simba, na hamna kama biashara ambayo mimi binafsi kama mpenzi wa mpira wa miguu itaniuma kama Zimbwe kuondoka bure. He's too worthy. Yaani Zimbwe, yani ukipata Zimbwe umepata mtu.
Kabisa. Yaani Zimbwe anaondoka kama anaondoka bure.
Alafu pamoja na mazongezonge yote ushaisikia Zimbwe kuna tatizo la kinidhamu, yeye yupo.
Hakuna. Hakuna. He's very disciplined yani yule mkaka.
Angalia
Yani he's perfect.
jinsi ambavyo anaheshimu kipaji chake. Au wachezaji wanakula kula bata unamuona Zimbwe huyu
Haiumuone hata kidogo. Ukimwona anakula bata basi amesafiri na mkewe.
Zimbwe pamoja na kwamba ndo the most fittest player ndani ya klabu ya Simba na ambaye umpati kwenye majeraha kwa muda mrefu, lakini huyu ndo mtu ambaye ana invest pia kuwa na trainers ambao wanamtrain wakati ligi imesimama, hata kwa wiki mbili tu ana trainer wake.
Yeah.
Ligi sijui imepumzika, ana trainer wake. Ni mtu ambaye anakiheshimu mno kipaji ambacho amepewa na Mwenyezi Mungu. Ni hasara kubwa sana kumpoteza bure, na sijajua kwa nini vilabu vyetu huwa vinaruhusu ili jambo linafikia huko.
Na ni mtu wa ibada sana.
Yaani eti Zimbwe, mimi naenda mezani na Zimbwe eti namwambia na mkataba wa miaka 2. Kweli Zimbwe? Unajua kuna wachezaji ambao unaweza kusema huyu ni mpe miwili anaweza akaanguka msimu ujao. Lakini Zimbwe, Zimbwe bana.
Unajilipua tu.
Yaani kama umejilipua Baka, umejilipua watu, umejilipua kwa Fei, unashindwa kujilipua kwa Zimbwe.
Okay.
Na ni mtu wa ibada sana.
Yaani hana makuka, yaani yule anacheza mpira.
Wakati Simba anaelekea pre-season ya Misri, Ijumaa moja Zimbwe tulisali naye msikiti wa Ijumaa. Baada hapo alivyotoka akamfuata Mufti, Mufti akaenda akamsomea na dua pia.
Okay.